Ya kujiunga kuchagua masomo haya ya STEM. Lakini pili ni eneo ambalo sisi ambao tunawatambua nyie kama waliofanya vizuri, niseme kwamba mafanikio yenu kwa njia moja yanawafaidisha nyie wenyewe, ni kweli, lakini sisi kama serikali tunaona ni fursa ya kuandaa viongozi wazuri wa taifa la kesho, si ndio? Kwa hiyo niseme mafanikio yenu yatawafaidisha nyie kipekee, lakini yatalifaidisha taifa kwa ujumla wake, kwa sababu tutakuwa na viongozi wenye uweledi mzuri, uelewa mpana wa dunia inavyokwenda, na hatimaye wataweza kusimamia taifa letu vizuri zaidi. Kishaondoka mimi na Profesa Ndomba, tunahitaji watu wa kuchukua hizi nafasi na kusimamia vizuri taifa letu. Tunahitaji watu wenye uelewa, lakini pia wenye integrity. Integrity kwa Kiswahili tunasema ni maadili, uadilifu, ili waweze kuishika na kuendesha nchi yetu vizuri. Ndugu zangu, niseme kwamba kwa hawa wageni waalikwa, napenda kipekee kuwashukuru kwa kuacha kazi zenu nyingi na kuona umuhimu wa kuweza kushirikiana na sisi siku hii ya leo kama ishara ya kutambua na kuenzi juhudi kubwa wanazozifanya au walizozifanya walimu pamoja na wanafunzi hatimaye kuweza kufikia siku ya leo. Ndugu waalikwa, nimefarijika kushuhudia kuwa kundi hili la wanafunzi mahiri linajumuisha, nimeshaona orodha, wanafunzi wa kike na wa kiume, na hii ni dalili njema kuwa hatua zinazochukuliwa na nchi na haswa taasisi hii kuwezesha wasichana waweze kupenda masomo haya ya STEM kama ambavyo nimesema awali, STEM ikiwakilisha sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Lakini vile vile nimeangalia orodha, nikaangalia idadi ya wasichana na idadi ya wavulana, nimeona kwamba uwiano sio mzuri sana, bado wavulana wanafanya vizuri kuliko wasichana, na niombe kutoa rai kwa DIT kuendelea kuweka mipango thabiti na mikakati kwa ajili ya kuhamasisha wasichana waweze kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Ndugu washiriki, nina imani kwamba kila mwanafunzi aliyedahiliwa katika taasisi hii anayo nafasi ya kujifunza kwa bidii na kufanya vizuri katika masomo yake na kupata tuzo kama ambavyo tunaenda kushuhudia siku ya leo. Hivyo nitoe rai kwa wanafunzi wote kuongeza juhudi na maarifa katika masomo, kwani mafanikio yao ya kitaaluma hayawafaidishi wao peke yao, bali yana faida kwa taifa zima. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru wageni wetu maalum ambao wamefika hapa wakiwemo Group 6 na hata kutoa hamasa kwa maana inspiration kwa wanafunzi ili waweze kuhamasika na kuweza kuona fursa ambazo zipo mara tu baada ya kumaliza masomo yao. Niwashukuru sana wageni wetu mahususi ambao wamefika siku ya leo. Vile vile nishukuru wakuu wa taasisi ambao wamesimama hapa na kutoa hamasa na kutoa wito. Nimepewa open check leo kwamba mkimaliza nafasi zipo. Nimehesabu kwa haraka haraka, kuna nafasi TEMDO, kuna nafasi Group 6, kuna nafasi TCAA na kuna nafasi TTCL.
Na TCCA A.
Kuna TCAA na TTCL.
Yes. Yes. Ayubu sawa.
Kwa hiyo hizo ni open check zote zimetolewa kwenu nyewe. Kwa hiyo mzichukue. Tunaposema kwamba hakuna ajira, hakuna ajira, mmehakikishiwa leo kwamba ajira zipo. Ni swala la excellence yenu tu na skills zinazotakiwa. Kwa sababu dunia inapokwenda sasa hivi hatuangalii vyeti peke yake. Tunahitaji udemonstrate kwamba una skill zinazoendana na elimu ambayo unasema unayo. Kwa hiyo leo imetolewa open check, lakini atakayepata hiyo check ni yule ambaye ana merit zinazotakiwa. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema kwamba ninaishukuru sana management ya chuo hiki cha DIT, baraza la chuo, wafanyakazi, wanafunzi, wageni waalikwa wote kwa kuwa sehemu ya mafanikio ya hafla hii ya leo.
Baada ya hitimisho hilo, ninayo heshima sasa kuweza kusema kwamba tukio hili la kuwakabidhi tuzo na zawadi wale waliofanya vizuri limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana.
Mwezi wa 10 nilipokuwepo hapa kwa ajili ya training ya walimu. Tulipomaliza tu ile activity, nikiwa naondoka naenda Kibaha, basi ndio nikaanza kupata yale mawasiliano, wanasema mkeka PDF hii. Kwa hiyo ilinikuta nikiwa njiani naanza kuona message, message, message. Kwa hiyo ni sehemu ya baraka kwangu kuwepo hapa DIT kwa sababu nilisoma hapa, mimi ni mwenzenu. Kwa hiyo hata ujuzi nilionao huwa nawaambia wenzangu niliupata hapa. Nimekuwa involved kwenye miradi mingi mikubwa ya kitaifa, na the icon kwenye telecom ni mkongo wa taifa. Huwezi kuzungumza mkongo wa taifa bila kumtaja Peter ambaye alitoka hapa. Huwezi kuzungumza National Data Center. Wakati ule tunaibuni National Data Center watu bado walikuwa hawaelewi ni kwa nini tunaileta, lakini sasa hivi watu wamerealize National Data Center ipo kwa ajili ya nini. Wakati ule tunafunga video conference kwenye mikoa yote mwaka 2010 na mpaka 11, watu walikuwa hawaelewi tunawapelekea vifaa gani, lakini baadaye miaka 9 baadaye, wakati wa COVID, watu hasa ndio walikuja kurealize kumbe zile video conference zilikuwa zina maana. Kwa hiyo mimi nishukuru, na kiufupi mimi natokea mfuko wa mawasiliano kwa wote, Universal Communication Access Fund. Sisi kama UCSAF tunahusika na upelekaji wa mawasiliano vijijini na zile underserved areas. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata mawasiliano, kila mwananchi anapata internet. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi tunaendelea na miradi mikubwa. Kuna mradi ule ambao mara nyingi wanasema mradi wa mama, ambao ni ujenzi wa minara 758 nchi nzima kwenye kata 713 tunaendelea nao. Kwa sababu nazungumza na wako wataalamu hapa ambao wanamaliza wa telecom. Hizo ni sehemu ambazo sisi huwa tunachukua watu kwa ajili ya kufanya hizo internship. Kwa hiyo tunawakaribisha, tukiomba wale watakaobahatika tutawachukua kwa ajili ya kuja ku practice kile ambacho wamefundishwa hapa chuoni. Na kingine huwa tuna support kwa sababu tuna jukumu la kuhakikisha ile digital economy framework na broadband strategy za nchi zinatekelezwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya pillars ambazo kwenye digital economy framework sisi tunazitekeleza, mojawapo ya kujenga ile skills, digital skills. Kwa hiyo ndio maana huwa tuna provide trainings kwa walimu wa sekondari. Na tunashukuru DIT ni part ya vyuo ambavyo vina provide training kwa walimu wale. Vile vile tuna support vifaa vya TEHAMA vya ICT kwenye shule. Shule nyingi huwa tunazipa vifaa vya TEHAMA, na tuna support ujenzi wa, kuna neno la zamani telecenter, vituo vya TEHAMA. Hivi vingi tumevijenga kule Zanzibar, nafikiri karibia wilaya zote za Zanzibar tumeweka hizo telecenter. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze wanafunzi wote, wamefanya vizuri. Niwapongeze kwa teknolojia tulizoziona hapo nje, na kwa dunia sasa hivi nafikiri Tanzania na dunia imefunguka zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tolea tu mfano mmoja. Wakati mimi namaliza hapa, wakati ule nilidesign kitu changu na nikatengeneza ka prototype, nikasema naenda kujiajiri, lakini wakati huo kule nje ukitoka ilikuwa ni ngumu sana kujiajiri. Kwanza kupata vile vibali ilikuwa ngumu, nilikuwa nahitaji kupata leseni. Hiyo leseni niliomba, ile barua mpaka kesho huwa ninayo, ilikuja kujibiwa baada ya mwaka na nusu. Hapo tayari serikali ishakuwa imenikamata. Kwa hiyo hata ndoto yangu ya kujiajiri na kufanya zile innovations iliishia pale. Kwa hiyo mimi ni wa encourage ma innovators wote. Sasa hivi tuna taasisi yetu ya ICT Commission ina support, kuna COSTECH. Kwa hiyo kuna uwanja mpana tofauti na wakati sisi tukiwa tunamaliza. Kwa hiyo cha mwisho ni washukuru, nashukuru uongozi na niwapongeze sana
Mliopo, wageni waalikwa, habari za mchana. Basi na mimi naitwa Mhandisi Profesa Frederick Kahimba, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization, abbreviated TEMDO. Tuko based Arusha. Taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na shughuli zetu kuu kwa maana ya core business pale ni nne. Moja, tunafanya research, design, technology development and transfer. Kwa hiyo shughuli nyingi ambazo tumeziona kwenye maonyesho zinafanyika DIT hapa ni opportunity kwamba zikitoka kwenye level ya kiacademic zinaweza kuja TEMDO kwa senior engineers pale tukaperfect na kupata commercial product inayoweza kupata viwanda vya kufanya mass production. Kwa hiyo shughuli hizo tunazifanya. Lakini pia mandate yetu ya pili ni kufanya industrial technical support services. Katika hilo viwanda vya kati na vikubwa tunakwenda kuvihudumia ama kufanya complete industrial assembly au kufanya overhaul au kama kuna periodic maintenance. Kwa mfano unaenda viwanda kama Illovo Kilombero, Mtibwa Sugar, TPC, baada ya msimu kuisha huwa wanafanya plant shutdown na wanahitaji kufanya major maintenance. Kwa hiyo section yetu ya Industrial Technical Support Services ndio inafanya kazi kama hizo. Au wakati ule wa COVID kulikuwa na changamoto kwamba you cannot fly in spare parts from South Africa, China, whatever. Kwa hiyo most of the industries walikuwa wanakuja pale TEMDO with their worn out spares. Kwa hiyo tunafanya pale manufacturing, wanakwenda kufiksi, na vile vile kama wanahitaji msaada wa kwenda kufiksi, kwa hiyo we deploy engineers, technicians, wanachukua spares, they go to fix in the industry. Kwa hiyo ni component ya Industrial Technical Support Services. Lakini pia tunafanya training, tuna component ya training. Pale training yetu tunachukua watu ambao wanatoka from industry. Kwa mfano mtu ame install complete new plant, amefanya employment ya vijana kama nyinyi. Sasa jinsi ya kufanya operations, optimizations, safety na security ya operations katika new industry, new factory, then they either come to TEMDO with their staff, tunawafundisha, au staff wetu wanakwenda kwenye viwanda kwa ajili ya kuwafundisha the do's and the don'ts with regard to industrial operations. Lakini pia core business yetu nyingine ni kufanya technology adaptation, kwamba labda kitu kimenunuliwa from outside the country na ni expensive kuendelea kukiimport kutoka outside the country. Pale tuna expertise, machineries na staff wanaoweza kuiangalia teknolojia na kuifanyia adaptation with modifications ikasuit local conditions za Tanzania. Some of our products ambazo tunatengeneza pale, tuna products za different sectors. Sekta ya afya, tunatengeneza high-tech biomedical waste incinerators, tunatengeneza mortuary cooling cabinets, na kwa mortuary cooling cabinets ndio the only institution across the country and maybe in the region ambao tumejenga capacity ya kutengeneza mortuary cabinets kwa ajili ya mahospitali, na tayari ziko commercial na zinatumika kwenye hospitali mbalimbali. Lakini pia tunatengeneza viwanda. Kwa hiyo wewe una product yako hapa umeizalisha, sasa unataka kwenda kutengeneza kiwanda kikubwa tuweze kufanya mass production. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatengenezea viwanda vya namna hiyo. Kwa mfano sunflower refinery plants, tunatengeneza complete plant 500 kg per batch, 1000 kg per batch, 2000, 3000 mpaka 10,000. Sasa hivi tuna commission kiwanda pale Arusha cha 10,000 kg per batch kwa ajili ya ku refine, kufanya double refining and fortification of sunflower cooking oil. Lakini pia tunatengeneza pale sasa hivi kiwanda cha sukari, sugar mill factory ambayo ina produce 20 tons of sugar per day. Kwa hiyo imetengenezwa pale. Tulichokifanya ni kwamba all the bigger industries in the country They normally produce between 200 mpaka 500 tons per day. Ukienda Bagamoyo Sugar, Illovo, Kagera, they are in that range. Kwa sisi tulichokifanya kwa kutumia wahandisi wetu, tuli scale down by a factor of 10 from 200 per day to 20 per day. Ili kwa investment ya 20 billion, kwa investment ya 2 billion, you are able to own a factory that can give you a business equivalent to 10 buses that commute between Dar es Salaam and Arusha. So why own 10 to 20 buses instead of owning just one factory? So that is TEMDO. Vijana tunawakaribisha pale. Once you graduate here, you can go to ERB for SIP program, then you come to TEMDO for internship program. We have students, we have graduates wanaokuja pale from DIT, University of Dar es Salaam, NIT, Sokoine University of Agriculture, Mbeya University. They come there to do internship program. So it's a typical mechanical engineering institution, but inside there we have energy engineering, automations, electromechanical, biomedical, you name it. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje kufanya kazi na TEMDO. Na kwa sasa tumesha run call, kuna wafanyakazi kama 50 hivi wanatakiwa kuajiriwa. Kuna kitu kimoja niwafundishe tu. We normally go from diploma then move directly to degree, forgetting that you have something that you have gained, your diploma. Kwa hiyo immediately once you get a diploma, make sure that you are registered with ERB as a technician. As you proceed with your level 7, level 8, which is a degree, tukitangaza kazi za technicians, unaomba. Kwa hiyo we have several workers there ambao tayari wana what we call namba ya mshahara, si ndivyo? Check number, si ndivyo? We have workers there with check number as technicians, lakini wanamalizia degree zao level 6, level 8. So value your certificate, value your diploma, value your degree. Once you get a chance of being employed, just go and get employed. You will finish school while you are working with TEMDO. Asante sana.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Profesa Mushi, Profesa Ndomba na wageni wa meza kuu, wanafunzi na wageni wote waalikwa. Kwanza niseme nashukuru sana kwanza kualikwa leo kushiriki nanyi katika hafla hii ya leo. Nafarijika kwanza kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kama mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Inawezekana wengine ndio mnaisikia kwa mara ya kwanza. Huwa wanatumia kwa kifupi TCAA, lakini ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambayo ni mamlaka ya udhibiti inayosimamia sekta ya anga. Sisi tunafanya kaguzi mbalimbali kwenye viwanja vya ndege vyote nchini. Ni taasisi ya muungano, pia mashirika ya ndege yote, vyuo vyote vinavyotoa wataalamu wa usafiri wa anga, karakana zote zinazotengeneza ndege, watoa huduma wote, kwa mfano wale wanaohudumia ndege tunaita ground handlers na kadhalika. Kwa hiyo sisi ni mamlaka ya usimamizi. Kwa hiyo kama mamlaka, jukumu letu kubwa ni kutekeleza sheria za nchi, lakini pia tunatakiwa kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa na inaendelea kukua. Na katika eneo hilo tunahakikisha kwamba wanatumia teknolojia za kisasa, na usafiri wa anga ni eneo ambalo linaangalia sana teknolojia, lina mabadiliko mengi. Niliyoyaona hapo leo wakati wa exhibition nimefarijika sana. Kwa mara ya kwanza ndio ninayaona, nikawa nasema hivi, DIT wamefikia hatua hii. Kama mtakuwa Mnakumbuka hivi karibuni nilitoa cheti kwa kampuni moja ambayo ni ya kwanza hapa nchini kutengeneza ndege pale Morogoro. Sijui kama mlisikia. Kwa mara ya kwanza kuna ndege zinatengenezwa hapa Tanzania na kampuni hiyo inatoka Czech, lakini inatengeneza ndege ambazo zimeandikwa Made in Tanzania na walifanya maonyesho pale kwenye jengo la tatu la abiria la Julius Nyerere International Airport. Hizo ndio teknolojia za sasa. Kwa mara ya kwanza tunatengeneza ndege, na mlivyovionyesha hapa ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa Watanzania. Ni vijana wadogo ambao mnatoka vyuoni sasa hivi. Hizi product mnazozitengeneza ni product ambazo zinaweza zikatumika maeneo mengi sana, na hata viwanja vya ndege. Nimesema viwanja vya ndege ni maeneo ambayo yanatumia teknolojia sana. Ndege zenyewe, karakana za ndege, watoa huduma wana vifaa vingi ambavyo mnaweza mkashiriki kwenye kutoa vipuri ambavyo vinaweza vikatengeneza kuliko kutumia fedha za kigeni kupata vipuri hivyo. Kwa hiyo mimi labda nichukue fursa hii kwa sababu ndio nimewaona kwa mara ya kwanza, nitatoa nafasi watu wangu kuweza kutembelea katika lab zenu mbalimbali hapa, na nyie nitapenda na nitatoa nafasi mtembelee maeneo ya viwanja vya ndege. Nitafanya link na wenzangu kule ili muweze kuona ni maeneo gani ambayo yanaweza yakawasaidia nyie ili kuweza kuendeleza kile ambacho mnakifanya sasa. Kwa hiyo baada ya hapo niwapongeze tena, niwaambie karibuni Mamlaka ya Usafiri wa Anga, karibuni viwanja vya ndege, muone hizo fursa ambazo zinaweza zikaendeleza vipaji vyenu ambavyo kwa leo nimevishuhudia na nimefarijika sana. Asanteni sana.